Ruto ni moving president.
Unajua wewe ndio KTN yenye yetu sasa.
Anakaa Kenya siku moja, siku 10 ako nje. Kidogo kidogo Ruto akienda nje, Gachagua anafunga maspika, anaenda huko Nyeri.
Inamuka sasa iko sawa.
Anaenda kudanganya watu wa mlima venye sijui amekosana na Ruto, na sisi wa Kenya si wajinga. Sisi wa Kenya ni wanjanja. Mimi nataka kusema hivi.
Uweke juu niweke
Ruto, kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Na alikuwa king. Na alikuwa tu kama wewe. Na alikuwa na cheo kama wewe. Lakini baadaye alienda kula nyasi juu alitesa wananchi. Ruto, usifikirie umepita hiyo njia. Bado uko kwa hiyo mkondo. Na Wakenya sasa hizo wanakuangalia. Waone hii wiki aidha utajali Mkenya wa kawaida ama utamjali.
Hiyo ni mtu wangu Hata tuma mahali popote.
Sasa hizi tunaona mkate, hautaki tukule mkate. Hata I think kesho ndo nitakula mkate mara ya mwisho, juu najua utaipandisha bei. Mimi nikienda ushago, watu wa ushago watajua nimefika nyumbani nikibeba mkate. Lakini kwenda ushago na mkate itakuwa ngumu juu yako Ruto. Ruto, sisi hatukuogopi kuambia ukweli. Ruto, ulikuwa USA. Ukapewa pesa. Saizi hata hatuoni namna yoyote kama ulipewa pesa. Pesa zote zimeingia kwa mfuko yako. Zile pesa zingine zinaishia kwa hizi ma private jets. Unakomboa ma private jets ukienda nchi za ng'ambo. Ruto hata amefanya maisha ya Wakale ikuwe ngumu. Juu hata tunaona wanakimbia hapo kwa kiwanja. Wanapiga malapu, wameelemewa maisha huko Eldoret. Wameona hapa Jacaranda ndo inaweza. Juu pia Ruto umefanya maisha ya Mkale pia kuwa ngumu. Alafu nikienda kwa Gachagua. Gachagua, acha kufunga maspika ukienda huko Nyeri ama wapi. Ulitutusi. Mkaua vijana wetu wa maandamano. Wakati ya maandamano ulikuwa unaingia kwa ofisi saa 11.
Yes.
Mbona saa hizi waingie kwa ofisi saa 11, Gachagua?
Yes.
Ni maspika tu unafunga, unaanza kutuambia sijui unateswa. Gachagua, umeguzwa nguzo kidogo umeanza kunyamba na maneno. Sisi kama Wakenya nakwambia sisi wajinga. Vumilia na bado Gachagua. Na bado maneno inakuja. Alafu hawa mapunda wetu ma MP. Tuesday ndio ile siku. Tuangalie kama mnajali wa Kenya ama mwajali. Juu saa hizi tumejaribu kuwatumia messages, mmetublock. Hamtaki kuona messages zetu. Mkiingia pale mmeshiba. Kimani Ichung'wah na huyu nani Kimani Kuria. Mkumbuke 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Saa hizi hata unaweza maliza mwezi bila kuona Jirongo kwa TV. Mkumbuke sana. Juu hii maisha, what goes around comes around. Tunaelewa Kimani Ichung'wah na Kimani Kuria mko na nguvu ya kutopitisha hii bill yenye inaumiza mwananchi wa kawaida. Lakini nyinyi mnaangalia tumbo zenyu. Kuna huyu MP wa Gatundu sijui North. Kuna ile message niliona anatusi watu. Yeye anasema bora yeye abudu master wake. Na yeye amesahau kumbe katiba chapter 1 inasema aje. Sisi wananchi ndio tuko na sovereign power. Acha kuabudu Ruto, abudu mwananchi. Juu mwananchi ndio alikuweka kwa hiyo choko nayo. Lakini ukimtext anakutusi. Hata ile matusi mbaya mbaya, unashindwa huyu mtu alienda shule ama hajaenda.
Ni noma.
Alafu wabunge wa Azimio. Tunaelewa hao ndio wabunge wenye wanasimama na mwananchi wa kawaida. Hiyo bill vote no. Na sisi kama wananchi on Tuesday tutakuwa pale bunge. Na Koome utayarishe tear gas. Juu tuko ready kukula tear gas. Hizo tear gas hatujakula for long. Tuko ready on Tuesday tukule tear gas, bora tupiganie haki ya Wakenya.
Hiyo ni kweli.
Yeah, tupiganie haki ya Wakenya. Alafu tukienda kwa hii maneno ya Muthama. Muthama tuliona venye aliongea juzi kule Ukambani. Nataka kuambia Muthama kuja pole pole.
Si umenipea ukaenda mara.
Saizi mmepima mkaona Ruto ni one term president na kila mtu anajua hivyo. So Muthama anajaribu at least hata aache inaitangwa aje hii ya mbuzi.
Kwanga tu ya kukonfirm alafu unatoa.
Mara.
Ah, si mara.
Eh.
Hair.
Utakata.
Eh, manyoya.
Ya manyoya.
Eh.
Anajaribu aache manyoya kwa fence. Aona kama anaweza ingia. Mimi nataka kuambia Muthama, sisi wajinga, tushajipanga.
Ishaisha moto bana.
Tushajipanga 2027 ni Kalonzo. Alafu nikimalizia, Wajaluo si mtusaidie pia tutoe zaka kwa hii mti.
Kijisi pia.
Juu Zakayo amekaa kwa hiyo mti.
Na tunaona ule mtu anaweza mtoa kwa mti ni Mjaluo, amrushie mawe mbili tatu, Zakayo utamuona hapa chini. Nyinyi mmepewa kukua busy na hii kitu ya EU. Na sisi tunaona hii kitu ya EU haiendi mbali. Naona inaikatikia tu mahali kwa barabara. Mimi naomba Wajaluo msaidiane na Wakamba tutoe Zakayo juu ya mti. Asanteni sana.
Alright, kama kuna microphone nyingine bwana uongeze hapo kwa sababu nataka kutoa hotuba. Habari wa Kenya. Mimi nakasirika, lakini siku hizi nimeacha kukasirika kwa sababu tumaini yangu hakuna tumaini. Kwa hayo yote wamezungumza leo, Kenya mzima ni ubatili. Hakuna mwanasiasa yoyote atakuwa president kabla Ruto amalize miaka yake, na kuambia. Na hata ataenda 15, ataenda Ruto anaenda 15.
Umekata? Swali.
Sitaki swali.
Nikuulize.
Ruto anaenda 15, nitakupea microphone.
Si nikuulize ndio uendelee.
Ruto, tulia. Ruto anaenda 15. Kwa hoja gani? Alienda US akachapa saini, na yule ndiyo kiongozi kubwa na ndiye ataongoza dunia mzima. Ametoka UN, alitoka pale nini hapo US akaenda Spain akachapa sign na Pope, na huyu ndio kiongozi kubwa. Akatoka hapo, atatoka hapo ataenda Italy apige sign, na huyo ndio kiongozi kubwa. Unaniambia utatoa Ruto na wakina Pope ndio wanaweka watu kwa kiti? My friend, toeni akili. Ruto hatatoka kwa kiti. Na unaona hizi madini zinapiga kelele huku, very soon zinafungwa, kwa sababu mimi kwa akili yangu ndogo, najua kuna lockdown 2020, 2025 kuna lockdown. Hizi madini zinapiga kelele huku zote zinafungwa soon, inafungwa. Wacha tufike 2025 ndio mtajua kumbe Kenya iliuzwa kitambo. Tukifika 2025 mtajua Kenya iliuzwa kitambo. Sasa sisi tumebaki Kenya kama karatasi, hatuna kitu yoyote tunangoja ambaye tutapata faida kwa hii Kenya. Watu watahangaika. Wacha hii wanasema ati financial bill ati imesomwa, ati imewekwa juu, itaenda juu kuliko hapo, na watu watakuwa wanakufa, na wenye watamaliza hii vita ni malaika ndiye atakata watu na panga. Sasa hakuna kitu yoyote tunafikiria ama tunangoja tukifikiria ati kiongozi atatusaidia. Never. Hakuna kiongozi yoyote atatusaidia dunia mzima, kwa sababu viongozi hao wote wamenunuliwa na Pope, na Pope anaenda kuhand over kasi yake US, na US ndio ako kwa kiti na ataongoza zaidi. Kuna ecumenism imeletwa, dunia yote itaunganishwa pamoja. President yetu atakuwa kama governor. Sasa unaniambia nini? Governor atakuwa kama MCA. Sasa unaniambia nini? Hakuna kitu yote tunatarajia mzuri. Watu watakufa kama ghasia. Na santeni, ngojeni 2025 itakuwa ni lockdown. Wekeni macho.